Mipango yako unayopanga haitimii, iwe ni ya kibiashara, iwe ni kwenye kazi, kila unachofanya kinakuwa hakifanikiwi. Mwili wako unakuwa hauelewi, unachoka choka ovyo, unakuwa mwili wako mzito kufanya mambo. Hapo ujue una nuksi, mikosi na vitu vingi vinakuwa vinakuandama kwenye maisha yako. So leo nakwenda kueleza njia hii rahisi ya namna ya kusafisha mwili wako, kuondoa nuksi, mikosi, vifungo, laana za ukoo, za familia na vitu vyote vibaya kwenye maisha yako kwa kutumia yai la kienyeji. So mahitaji unayotakiwa kuwa nayo, utatakiwa kuwa na yai moja la kienyeji na pia utahitajika kuwa na chumvi. Utashika yai lako kwa mkono wako wa kulia na kisha utaanza kunuia. Utanuia kuondoa nuksi, vifungo, laana zinazokuandama kwenye maisha yako, zinazosababisha usifanikiwe, huku ukiwa umeshika yai hili na mkono wako wa kulia. Na baada ya hapo utashika yai hili na kujizungushia kwenye kichwa chako mara nne, huku ukiendelea kunuia kuondoa vifungo kwenye mwili wako. Utajizungushia mara nne kuzunguka kichwa chako na kisha baada ya hapo utalirudisha yai hili na kuliweka hapa kwenye chumvi. Na utapopata muda mzuri wa kwenda kulitupa yai hili, maana yai hili inabidi likatupwe njia panda au kwenye barabara ambayo inapita watu wengi. Kwa hiyo wakati unasubiri kwenda kulitupa, itabidi uliweke kwenye chumvi kama hivi mpaka pale muda wa kulitupa utakapofika, utalichukua na utakwenda kulitupa. Na wakati unalitupa utanuia pia kwamba ninatupa yai hili pamoja na mikosi, nuksi, vitu vyote vibaya vilivyo kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, na vitupa pamoja na hili yai. Na utakapotupa hakikisha usigeuke nyuma. Utaondoka moja kwa moja, usigeuke nyuma kuangalia ulipolitupa. Na ujitahidi uwe unafanya hivi mara mbili kwa mwaka ili mwili wako uwe unakuwa msafi mara nyingi. Kuona video kamili, ingia YouTube, andika Seven Beauty, utaona video kamili tukieleza somo hili la namna ya kufungua mwili wako, kuondoa nuksi na kupata mvuto kwa kutumia yai la kienyeji.